Na mpaka sasa tunazo takwimu kwamba kwa msimu unaokwenda kuanza tunao wakulima wasiopungua 326, lakini tuna hekta 300 na pointi. Nadhani mwakani tunategemea kupata tani zisizopungua 400,000. Naamini kwa hili soko tulilofanya leo na bei yetu imekuwa ni nzuri, naamini salamu zitawafikia wananchi na mwitikio utaendelea kuwa mkubwa. Tutaongeza namba ya wakulima, lakini namba ya hekari pamoja na kiwango cha uvunaji. Kwa hiyo niwahakikishie kwamba serikali ya wilaya imejipanga vizuri. Wakulima wote kupitia vyama vyetu ambao tulijitoa kuhakikisha kwamba dhamira hii ambayo leo tumezindua rasmi soko letu la kwanza inatimia. Kwa mimi binafsi niwapongeze sana na kuwashukuru sana. Msingeamua tusingefika hapa. Lakini leo naamini mmekuwa mashuhuda kwamba biashara ya tumbaku si biashara ya makandokando, ni biashara ambayo inaeleweka. Tumeona kwamba tumbaku ndio itakuwa mkombozi wetu. Tunao mazao mengi, lakini zao la tumbaku kwa hiki ambacho kimefanyika leo, mimi kama mkuu wa wilaya ninaona kwamba zao la tumbaku ndio litakuwa mkombozi kwa wananchi wa wilaya ya Gairo.
La tumbaku ya kukaushwa kwa jua limeanza hapa nchini Tanzania mwaka jana kwa majaribio, lilianzia mkoa wa Iringa na mwaka huu limeingia mkoa wa Morogoro katika wilaya ya Kilosa na Gairo, lakini pia katika wilaya mkoa wa Singida wilaya ya Manyoni na Ikungi. Kwa hiyo kwa mkoa wa Morogoro ni mwaka wa kwanza na Singida pia ni mwaka wa kwanza, kwa mkoa wa Iringa ni mwaka wa pili. Kwa hiyo ni tumbaku ambayo inaendelea na majaribio baada ya kuwa tumepata soko. Faida za tumbaku hii ni kwamba yenyewe inakaushwa kama nilivyosema kwa kutumia jua. Kwa maana hiyo ni rafiki wa mazingira, haitumii kuni.
Tumejipanga kwa sababu kwa mfano kama saizi tumevuna, baada ya kuvuna yale mashamba darasa tumepata kilo ni 1618 ambazo ni kilo ambazo tulikuwa na tumelima kiasi kidogo, ni hekari 4.5 tu ambazo tumezilima, lakini zimetupatia kilo 1618. Kwa maana hiyo sasa ukiangalia kwa zao la tumbaku la kukaushia kwa jua ni zao ambalo halina, kwanza halina gharama kubwa tofauti na tumbaku ambazo zinakaushwa kwa mvuke. Kwa hiyo ni zao ambalo linawapa tija pia wakulima, kwa sababu ukiangalia kwa mnada wa leo tu tuna bero tumepata madaraja kama matatu. Daraja la kwanza ambalo limeonekana lina bei ya lina dola 2.8 kwa kilo, ambayo itakuwa ni faraja kwa wakulima pia wa wilaya ya Gairo.
Mimi naitwa Banzi Abdalla Uledi, ni mkulima wa tumbaku katika wilaya ya Gairo katika chama cha Chigera AMCOS. Kwanza nimefanya vizuri, nashukuru. Nitahamasisha wananchi wote wa wilaya ya Gairo, nitawahamasisha na nitatembea kusaidiana na maafisa kilimo kuhamasisha wananchi tuongeze tupate hata ekari 1000 kwa msimu huu ujao wa 2025. Kwa hiyo nashukuru sana na nitaendelea kuhamasisha bega kwa bega. Kwanza tunashukuru inaleta kipato kikubwa kuliko kilimo chetu cha mbaazi katika wilaya yetu ya Gairo. Kwa hiyo nitahamasisha tupate wakulima wengi katika kilimo cha tumbaku katika wilaya ya Gairo, tuondokane na umasikini tulionao.